Media, the total package.
Hii ni Moro Online Habari, jina langu ni Ismail Mahumba, karibu. Diwani wa kata Mindu Zuberi Mkalaboko ameendelea na kazi ya kutatua kero za wananchi hasa katika sekta ya maji. Akiwa katika mtaa Kasanga, Mheshimiwa Mkalaboko kwa kushirikiana na wananchi amefanikiwa kufungua kizimba cha maji ambacho kilikuwa kimefungwa kwa muda mrefu.
Kifupi ni mwendelezo tu wa kutambua kero za wananchi. Mtaa wetu una structures nyingi, kwa maana namna kufikia watu kuna changamoto nyingi. Hapa kuna kero ya maji ambacho kizimba kilifungwa takriban zaidi ya mwaka mmoja. Sisi tumejaribu kuja hapa kushirikiana na wananchi kwa nguvu zao wenyewe na sisi wenyewe kama wananchi kuhakikisha kwamba kizimba kinafunguliwa. Ikumbukwe tuna vizimba kama hivi vingi ambavyo vina madeni makubwa, lakini hiki tulishirikiana hapa, tumeendesha michango, wananchi wameshiriki, kwa hakika kimefunguliwa. Sasa hapa tumetatua kero ya wananchi wanaokaa eneo hili, lakini hatutakwamia hapa. Kuna mwelekeo mwingine kwenda kutatua kero maeneo mengine kuhakikisha kwamba kata yetu tunapunguza zile kero ambako ziko katika kiwango cha sisi wananchi kushiriki. Kubwa tu ni kuhamasisha wananchi wa Mindu. Maendeleo ni sisi wenyewe, maendeleo ni kujitoa, maendeleo ni kushirikiana, maendeleo ni kushiriki. Kwa hivyo kokote tunakokwenda kunakohusika na kero zinazohusu wananchi wenyewe, hatuna namna nyingine zaidi ya kushirikiana sisi wenyewe. Lakini yale makero makubwa yanayohusu ushiriki wa serikali nako tutapaza sauti, tutasikika. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa la kufanya. Ukiondoa kizimba, sasa hivi tuna mradi wa wananchi mkubwa wa ujenzi wa shule ya sekondari Mindu. Hiyo ni moja ya eneo ambalo nategemea wananchi wa Mindu tukashirikiana vizuri kushiriki kuleta maendeleo ya kata yetu.
Baa Ipo Ipo kwa kushirikiana na tawi la TBL Morogoro wamekikabidhi kituo cha kulelea watoto wanaoishi mazingira magumu cha Mihayo misaada mbalimbali ikiwemo mafuta ya kula, sukari, mchele, sabuni ya kuogea na kadhalika. Kwa habari zaidi tujiunge na mwenzetu aliyopo studio.
Zawadi hizo wamezikabidhi wakati wa sikukuu ya mwaka mpya walipotembelea kituoni hapo. Naye mwakilishi wa kampuni ya TBL Morogoro mjini Godfrey Yamonga ameushukuru uongozi wa Baa Ipo Ipo pamoja na wateja wa TBL kwa kuungana pamoja kuchangia fedha na kukabidhi zawadi hizo.
Hamjambo, mko poa? Mmefurahi eh? Tutakuwa tunakuja kila mara eh? Haya. Jina langu naitwa Godfrey Nyamonge, ni mwakilishi wa TBL Morogoro mjini. Niko hapa kwa niaba ya kuwakilisha wateja wote wa baa Ipo Ipo pamoja na baa zingine ambazo kwa namna moja au nyingine wameshiriki kuhakikisha shughuli hii inafanyika au jambo hili la kuja kuwatembelea watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu linafanyika kwa uzuri kabisa. Niseme tu kwamba kwanza kabisa nawapongeza ndugu zetu wote wa Ipo Ipo Bar na wateja wote wa kampuni yetu ya TBL ambao kwa pamoja mmeungana na mkaamua kwamba tupate kuchangishana, ipatikane pesa kidogo au kitu chochote ambacho kitawafaa watoto wale ambao wanaishi katika kituo cha Mihayo. Na shukrani zangu za dhati pia zimwendee Mrs. Zuena na pamoja na Mr. Jontas ambao ni wakurugenzi wa Ipo Ipo Bar ambao waliorganize kwa ukaribu sana jambo hili hapa. Tuwapigieni makofi eh? Inapendeza sana. Na pia kikubwa zaidi vile vile pia ni washukuru watu wote kwa ujumla, akiwepo pia kiongozi wa kituo hiki cha Mihayo kwa kuturuhusu na kutupa nafasi ya kujumuika na watoto hawa ambao yuko nao hapa, ambao kwa namna moja au nyingine anawasaidia sana. Na sisi tukasema lazima tufikishe mchango wetu kwa sababu na sisi ni sehemu ya jamii na jamii hii ndio inayotusaidia na sisi kufika kule tunakotaka kwenda. Kwa hiyo niseme tu kwamba tutaendelea kufanya hivi mara kwa mara kama wananchi wa kawaida na kama watu wa kawaida ambao tunaguswa na watoto hawa. Watoto hawa ni wetu sisi wote, tuna ndugu, tuna jamaa, tuna marafiki ambao wanafanana na ninyi.
Kwa hiyo tumefanya hivi ni kwa upendo mkubwa na tunawapenda sana, na tutaendelea kuja hapa mara kwa mara kusapoti kwa kutoa chochote ambacho kitakuwa kinapatikana kila tutakapokuwa tunachangisha. Tunawapenda sana, Mungu awabariki.
Kwa upande wake, mwakilishi wa Baa Ipo Ipo amesema lengo ni kujuana, kufahamiana na kuwasaidia watoto waliopo katika mazingira magumu, lakini vile vile huu utakuwa ni utaratibu wa kila mwisho wa mwaka.
Ipo Ipo. Na huku mbele. Kwa hiyo sisi jamani ni marafiki zenu, sawa eh? Marafiki zenu tumekuja kuwaona leo hapa, lakini lengo letu kubwa tuje kwanza tufahamiane na nyinyi na mjue kwamba kuna watu huko nje tunawajali sana. Sawa eh? Tunawajali sana kwa sababu sisi ni ndugu zenu. Matatizo mnayopitia ni matatizo yetu. Sawa? Kwa hiyo Ipo Ipo Bar tuna utaratibu kwamba kila tunapofunga mwaka, tunapoingia mwaka mwingine, tarehe 31 ya mwezi wa 12 kila mwaka tunakutana kama wanajumuiya, tunakaa pamoja, tunaangalia changamoto zetu. Lakini kwa mwaka huu tumesema hapana, lazima tufikie watu ambao kimsingi wako kwenye jumuiya yetu lakini wanaishi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo tumekuja kwenye uongozi wa Mihayo, bahati nzuri wameturuhusu, tukasema basi ngoja leo tuchangishane kile kidogo ambacho tunakipata, basi tuje tukiwasilishe.
Naye kiongozi wa kituo hicho John Kusena amesema wanao watoto wenye ulemavu wa viungo na watoto wanaosoma ni wenye umri chini ya miaka 15.
Lakini pia tuna watoto wenye ulemavu wa viungo pia, na hapa ni sehemu yao ya makazi. Asilimia kubwa wote mnaowaona wanaishi hapa kama makazi na malezi. Lakini pia tuna watoto wachache ambao huwa wanashiriki shughuli za shule, yaani wanaenda shuleni kila siku Jumatatu mpaka Alhamisi chini ya miaka 15, na wanasoma shule ya msingi Mazimbwei kwenye kitengo cha elimu maalum. Kwa hiyo hawa wakubwa tunacho
Asante kwa kufuatilia Moro Online Habari. Hii ni Moro Online Media.
Moro Online Media, the total package.